Rais Samia amezungumza hayo akiwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani hapa wakati akiwahutubia wakazi wa Mtwara katika mkutano wa hadhara baada ya kukagua na kuzindua miradi mbalimbali.
Kilio chenu wananchi ni suala la korosho. Sasa mimi sielewi ni nini kinawazuia Mtwara kutokusafirisha pale korosho, kwa sababu bandari wamesema wako tayari na kila kitu kiko pale. Niwaombe sana wana Mtwara, hasa viongozi, yale ambayo yalikuwa yanazuia korosho kusafirishwa pale kupitia bandarini, kaeni kitako mkubaliane. Mimi najua kuna wafanyabiashara wenye malori yao huku. Mtwara oye! Kuna wafanyabiashara wenye malori ambayo ndio yanapakia korosho kupeleka.
Hivi tunavyozungumza tayari tumeshaweka makasha, yaani makontena kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi sasa kwa wananchi wa Mtwara, serikali iko tayari kusafirisha korosho kutoka hapa kupeleka maeneo mbalimbali nchini.
Awali akizungumza kabla kumkaribisha Rais Samia, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa akazungumzia juu ya kiasi cha fedha ambacho serikali imesambaza kwenye miradi mbalimbali ndani ya mkoa wa Mtwara.
Wizara yako hii ya TAMISEMI tumeikabidhi kwa wananchi. Maana yake ni kwamba kila kiongozi ana wajibu wa kushuka na kuwasikiliza wananchi kero zao na kuzitatua kero zao mara moja. Mheshimiwa Rais, huu ni ujumbe wangu kwa wasaidizi wangu wote. Tutakuwa na mzaha katika kuwatumikia wananchi wako.
Pamoja na yote haya ambayo umeyafanya hapo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, kwa mkoa huu wa Mtwara kwa mwaka huu umeleta bilioni 22. Na bilioni 22 kwenye mkoa huu wa Mtwara. Lakini ndani ya hospitali ya mkoa kuna ujenzi unaendelea ndani ya hospitali ya mkoa ambao unagharimu bilioni 9.3 na ujenzi umefikia 88%, na wao mkoa wa Mtwara wapate hospitali ya kisasa kama mikoa mingine ilivyoipata.
Uzinduzi wa hospitali hii ya rufaa ya kanda inaimarisha upatikanaji wa huduma za kibingwa. Kama unavyofahamu kwamba huduma hizi zinatolewa katika ngazi mbalimbali, unaanza zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya au ya halmashauri, hospitali ya mkoa ya rufaa na sasa tunakuja hii ya kanda.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa akazungumzia juu ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Mnivata Newala Masasi ambayo inajengwa na wakandarasi wawili.
Mheshimiwa Rais, serikali yako imetenga bilioni 268 ili kazi iendelee kuanzia pale Mnivata kwenda Mikesa kilomita 100. Tayari mkandarasi yuko site, analeta vifaa ili kazi ianze, pamoja na kipande cha barabara ya Mikesa Masasi chenye urefu wa kilomita 60. Siku si nyingi mkandarasi ataleta vifaa ili kazi iendelee.
Kuhusu mradi wa hospitali ya kanda ya kusini, wananchi wakatoa maoni yao juu ya umuhimu wa hospitali hiyo.
Tunachoomba isiwe jengo tu, tuwe na huduma mzuri, tukifika wagonjwa tupate matibabu, vipimo viwe vizuri.
Hospitali mzuri, kwa vizuri, huduma zinapatikana kwa wakati, madaktari, manesi wote wako vizuri, wanatunyenyekea vizuri, wana upendo na ushirikiano.
Ziara ya Rais Samia itaendelea kesho Septemba 16 ambapo atahutubia wakazi wa wilaya ya Tandahimba na Newala kabla ya kuzindua jengo la utawala wa halmashauri ya wilaya Masasi.